Ayubu 5 na mstari wa 3. Ayubu naye kwa sababu ni mtu wa zamani kuliko Ibrahimu, naye anapigilia msumari. Na
Inasema hivi: nimeona wapumbavu wakishusha mizizi,
inasema, nimewaona wapumbavu wakifanya nini?
wakishusha mizizi,
Mizizi yao wanashusha. Na
lakini mara niliyalaani maskani yake.
mara niliyalani maskani yao. Huyu ni Ayubu huyu. Ayubu 5:3. Sasa kwa nini analaani? Kwa sababu hivi nguvu inayotumika ili kufanya uaguzi kupitia mizizi haitokani na Mungu, na watu wanajua kwamba kila mtu anayeagua kupitia madawa ya kienyeji anasema huyo ni Mwafrika. No, na Wahindi wapo na Wazungu wapo, wote wanapata hii roho kutoka kwa Samiaza. Samiaza, hiki kitabu cha Book of Enoch kimetaja kabisa, yaani kila mtu alikuwa mganga wa kienyeji kama waganga wa kienyeji walio Arusha. Kuna kabila fulani siwezi kuitaja, kila mtu ni daktari, lakini ukimuuliza chimbuko lake ni nini, chimbuko lake ni roho inapanda na inamwambia hiki kinatibiwa na hiki, hiki kinatibiwa na hiki, hiki kinatibiwa na hiki. Sasa walizidi sana, hawamwamini Mungu, wanaamini hayo mamiungu. Hayo sasa ni miungu. Hiyo roho inaitwa Samiaza. Maana yake ilikuwa na specialist tu kwa kuwafundisha watu kumwasi Mungu na watumie hiyo nguvu kwa ajili ya uaguzi wa mizizi. Ndio maana Ayubu amesema nimewaona wapumbavu wakishusha mizizi, mara maskani yao ikalaaniwa. Sasa watu wanasema mbona zamani, mbona mimi najua, mbona tu dawa tulikuwa natumia, baba alikuwa nikiugua na tibu. Baba yako alifundishwa na nani? Mbona madaktari wanachukua hii wanaenda kunini? Madaktari wanapoenda kukuagua wanapandishaga pepo.
Najaribu kuwaza hapa kwamba hivi kwa miaka ile ya zamani watu wa sasa walikuwa wakiumwa wanatumia nini kupona?
Naam. Watu wa wapi?
Miaka hiyo watu
Wa zamani wa wapi? Si ndio wataji wakina nani?
siwezi kumbuka kina nani, lakini hiyo miaka ambayo hizo karne za zamani ambazo
Suseme karne. Kwani madaktari wameanza lini?
hizo karne ambazo kina Samiaza walikuwepo kabla kina Samiaza.
Magonjwa yanakuja baada ya maovu mengi. Population inakuwa nyingi, watu hawafuati mfumo wa Mungu, magonjwa ndio yapo wengi sana. Mfano wana wa Israeli walikuwa wanategemea Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 nao mstari wa 15. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 nao mstari wa 15. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 nao mstari wa 15 kinasema nini? Hapa tunafundisha, tunafanya kama debate, tunafanya kipindi kiwe live. Hebu soma nikusikie. Na
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
nani anaondoa ugonjwa?
Bwana
Bwana ni nani? Herufi ndogo, herufi kubwa?
kubwa,
Wewe ni Bwana wa herufi ndogo. Wewe usijivune kwamba wewe ni Bwana. Bwana Mungu, na Bwana atakuondolea ugonjwa wako wote. Aina ya ugonjwa wowote uliondolewa na Bwana. Ehe.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri.
Tena Mungu huwa haweki ugonjwa wowote unaousikia. Maana yake shetani ndio anaweka. Maliza.
Lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao.
Lakini baada ya kuwekwa wewe, kama shetani amekuwekea, anachokifanya Mungu anautoa ugonjwa na kuwapa watu wanaokuchukia. Mungu aliwaponya wana wa Israeli. Hapa angalia hapa kwenye safari yao walikuwa wakiumwa, walikuwa wanachukua nini? Sasa hapa umeona. Sasa yani kitabu hiki kinamwelezea shetani, kinamfichua. Kwa hiyo kumbe asilimia kubwa ya watu wengi wanaotumia madawa ya kienyeji lazima wapandishe pepo. Sasa Biblia huku imesema wapumbavu tu afu imeacha. Lakini ukisoma unasema tu shetani, lakini kitabu cha Enoki kinasema kabisa Samiaza huyu jamaa, huyu roho ilikuwa inasimamia, ikimwingia mtu lazima huyo binadamu awe na uaguzi wa kutumia mizizi. Sasa watu walikuwa wengi hawamwamini Mungu. Kipindi hicho wanaoa haya majini yaliyovaa mili ya wanadamu, wana wanadamu.
Wanefili hawa sio wanadamu. Ukiitwa wewe Mnefili, ukiitwa Myebusi, maana yake wewe usifurahie. Maana yake sasa nakwambia wewe shetani. Umeona? Sasa hapo ndipo inachanganua vizuri. Sasa inakuja inasema tena kulikuwa na aina nyingine tena ya roho, arumaro. Arumaro maana yake ilikuwa ni roho ambayo yenyewe ikimwingia mtu, maana yake yeye inamwingia kwa ajili ya uchawi tu. Ndio maana unaona sasa hivi uchawi, watu wanafikiri uchawi wetu umeletwa na Mungu. Ni shetani. Lakini sio kila mchawi anaagua kwa madawa ya kienyeji, lakini kuna wachawi tu yeye kazi yake ni kuloga tu. Kwa hiyo watu wakaanza kuloga, watu wameloga, yani kuloga mpaka Mungu amekasirika kipindi hicho. Sasa hii inaongea tu, unaona. Kwa hiyo wakaanza kuloga. Ndio maana unaona kwenye kitabu kimoja cha Hesabu, kitabu kimoja cha Hesabu 23 na ule mstari wa 23. Kitabu cha Hesabu 3 na ule mstari wa 23. Sasa hivi ndio Biblia inasema hatuchoki kuzijua hila za shetani. Shetani ana hila, lakini lazima sisi tuzijue.
Hesabu 20.
23 23 inasema nini?
Okay. 23:23 Hesabu inasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Naam. Yaani hapana uchawi juu ya Yakobo.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Naona, yani maana yake kwa Wayahudi na kwa Waebrania uganga hauruhusi wala uchawi. Maana yake ukiona uchawi umeingia, haujawekwa na Mungu wa Israeli, ameukataa. Sasa hapa Arusha hamna uchawi, nani anauleta? Sasa hiyo shetani ndiyo. Sasa ukisoma kitabu cha Enoki kinasema Arumaro huyo sasa ndio roho iliyokuwa imeenea sasa hapo kwenye kitabu cha Mwanzo 6, watu wanauana, wanalogana, watu wanatumia mamizizi vibaya. Sasa Mungu hapo hicho jambo, majambo manne yalimuuzi sana. Alafu cha tatu Barakaeli. Barakaeli ni roho ambayo ilikuwa yenye wataalamu wanajim storage. Wanajim storage watu wanaangalia nyota. Wana bwana mmoja ukipiga simu anakuambia nyota yako iko hivi na hivi na hivi, yani anajua mpaka nyota yako. Wale ni wachawi. Sasa ukija tena kwa watu wa Mungu, si tunakataa kwamba hakuna nyota. Unaona? Yaani wewe huna nyota. Unasema nyota ni mambo ya kichawi.
Nyota inawakilisha nini, mtumishi?
Talent. Talent ya kwako. Ndio maana unaweza ukaona mtu anakuambia kwamba mimi ninasafisha nyota ya biashara. Maana yake mtu sasa talent zote, vipawa vyote vinatolewa na Mungu. Karama, vipawa vyote vinatolewa na Mungu, lakini huduma inatolewa na Yesu. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9, tuna huduma 5. Alafu tunapoongelea neno la naongelea vipawa, maana yake kama mcheza mpira. Tuna wacheza mpira hapa, wameokoka hawajaokoka, lakini Mungu amewapa, walizaliwa hivyo hivyo wacheza mpira. Kuna wetu wafanya biashara, hiyo ni nyota. Hasa kuna watu ambao wana aina ya jini au wana aina ya roho. Sasa hii kitabu cha Book of Enoch kinaeleza kabisa Barakaeli huyu ni jini ambaye yeye akimwingia mtu anakuwa kazi yake yeye ni anga alafu na nyota. Sasa kwingine huku kumefichwa. Ndio maana wale mamajusi walikuwa na roho hii ya Barakaeli. Hii Barakaeli hii ambayo wanaona nyota. Mamajusi hawakuwa watu wa Mungu, walikuwa wachawi. Naam, walikuwa wachawi. Sasa mtu mpaka unajikuta kwaya inaitwa mamajusi. Kanisa la mamajusi. Ukisema mamajusi unaongelea wachawi. Maana yake ni wachawi tu, lakini wa uchawi ambao sio wa Alumaro, sio wachawi wa Zamiaza, lakini wachawi wa Barakaeli, lakini wote ni wachawi. Sasa hizi roho zilimwagwa, watu wanataka kupata habari zake. Unaangalia anga, unamwangalia, unamwambia nyota yako iko na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wale wasaidiwa hivyo huwa wanajini, walikuwa wengi sana. Mungu mpaka anagazibika, wakawa hawamwamini Mungu, wanawaamini hawa. Na hawa waliletwa na nani? Na Lucifer, Ibilisi, Shetani.
Mbona sinzia ndugu yangu, ni nini? Haya ndio mambo ya elimu. Elimu ya muhimu sana. Ndio maana unaweza ukaona, nisikilize. Nipe Efeso 6. Nipe Efeso 6, 6:10. Efeso 6:10, nisikilize vizuri. Efeso 6 nao mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Efeso 6 nao mstari ule wa 10 mpaka 12.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Nani anavaa silaha?
Sisi.
Sasa mtu bondia anapoenda, anapovaa zile nini zake, huwa anavaa kwa ajili ya kupambana na adui yake. Unavaaje silaha wakati hata adui humjui? Na Biblia inasema hivi, hatimaye mzidi. Neno kuzidi maana yake elimu uliyoipata leo iongeze.
Ndio.
Mtu anajisifia mimi niokoka mwaka 77. Kwa hiyo anatumia ujuzi wa mwaka 77. Wakati Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Alafu cha pili, na uweza wake, sio uwezo wake, uweza wake. Vaeni silaha zote za Mungu. Lengo nini? Ili kuzipinga nini? Hila, ujanja wa shetani. Shetani ana ujanja. Ndio maana maombi mengi tunaomba lakini hayana faida. Kwa nini unaomba huna faida? Sio kila maombi yanajibiwa. Ndio maana Yakobo anasema mnaomba vibaya, ndio maana hamjibiwi. Huwezi ukatibu ulimwengu wa roho kama hujui ulimwengu wa roho. Unatibuje? Ndio maana mtu anapoumwa unapeleka hospitalini, upeleke kwa daktari kwenye vipimo kwanza, alafu ndio unampelekea daktari, tumepata UTI 5, sijui nini na nini. Daktari kwa elimu yake anakwambia dozi ambayo itatibu nini? Itatibu ule ugonjwa.
Ugonjwa, okay.
Leo hii wewe unataka utibu ulimwengu wa roho, upambane na ulimwengu wa roho wakati haujui ulimwengu wa roho. Sio mbaya kuujua ulimwengu wa roho. Hata Yesu alipokutana na mapepo aliambia, ewe pepo bubu na kizima, manake aliyajua, ndipo akang'amua. Sasa leo hii watu hawaujui ulimwengu wa roho. Unatibuje vitu vya ulimwengu wa roho wakati wewe sio wa ulimwengu wa roho? Ndio hapo kuna shida hivi. Kuna watu wanatibu tatizo, hawatibu chanzo. Chanzo ndio cha muhimu. Leo hii umetoka chunusi tayari Protex. Atumia Protex, hujui ni shida na nini. Kuna shida ipo, lazima kwanza ujue ulimwengu wa roho.
Naam.
Ndio maana unapoteseka na jambo, si unanisikia Mwambelo?
Nakusikiliza.
Sasa unapoteseka na jambo, huwa ukimwomba Mungu, Mungu nini shida? Mungu anakuonesha tofauti kabisa. Yale anakuonesha kule ulikozaliwa, unapita pale umevaa na kaniki nyeusi, unapita pale na kaniki, alafu unafika unalambalamba, unakula vitu, mtu anaweka vitu kwenye maziwa unakunywa. Baadaye unakuja kumuuliza mtumishi, mtumishi, mimi kila siku nikiomba shida yangu, mbona naota niko kijijini kule? Kijijini kule, alafu kuna mtu anaweka vitu vyeusi alafu nakunywa. Maana yake Mungu anakuonesha chanzo cha tatizo lako wewe. Ni kijijini ulinywesha kitu pasipo kujijua. Anachotaka uombe kule kijijini, maana yake ile nguvu. Biblia inasema mtakula au kunywa vitu vya kufisha na wala havitawadhuru. Wakristo wangapi wanazurika?
Wengi.
Wengi sana mpaka wanakufa. Sasa Mungu anapokuonesha, anakuonesha kwenye chanzo cha rohoni ili utibu, kwa sababu tatizo la mtu yoyote linaanzia rohoni. Mwilini huku unakuja tu mwenyewe unakata, unasema hata usiku jamani, mimi kupata tatizo hili niling'atwa na nyoka. Uling'atwa na nyoka lini? Nilikuwa nimelala nikang'atwa hapa, afu kazembea. Baada ya muda mtu anapooza. Lakini tatizo lilianzia wapi? Maana yake ulipooneshwa ungeingia rohoni. Sasa kwa sababu elimu hiyo ya kiungu ya rohoni huna, ndio maana unaweza ukaona watu sauti mpaka zinatuishia. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Sasa siku mtu amebadilisha sauti. Sasa huyo alikuwa anapigana mwilini. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ukimwona mtu yuko hoi mwilini, sauti imeenda, maana yake mwili wa mwilini huyu. Unaomba mpaka madhara mwilini yanatokea. Wachawi wanaporoga usiku kucha, saa 12 yuko shambani. Mwili hauna shida, maana ulikuwa amekumbatiwa na mume wake, lakini yeye alienda kama roho. Ndipo hapo tunapofeli. Ndipo hapo tunapofeli. Sasa kuzidi, maana yake Biblia inataka kila siku tuelewe. Sasa ukienda watu wa imani nyingi, yani tukio lolote linapofanyika mbele yake anajua kuna jambo linaharibika. Kwa nini wanajua? Kwa sababu ndani kuna elimu. Lakini Wakristo wengi hawajui. Ndio maana unaweza ukaona watu wengi wanaangamiza wakosa maarifa. Sasa maarifa maana yake elimu ya kiungu hamna ndani. Ndio maana unaona mtu bwana mmoja alikuwa bwana shamba, mkulima. Huyu nani huyu kijana huyu? Huyu kijana anaitwa Elisha. Sasa kwa mkulima yule. Bwana shamba yule.
Tishbi au?
Elisha. Sio Elia, Elisha.
Ah, okay, sawa.
Elisha yeye specialist alikuwa mkulima. Lakini siku anaambiwa na wana manabii. Anaambia bwana, taona mauti sufuriani. Alichofanya nini? Ungekuwa wewe ungefanya nini? Ungeanza kukemea toka pepo au nini? Yeye alichofanya alichukua tu unga kwa neno la Bwana akaenda kutupa kwenye tatizo. Ile roho ilipoondoka, chakula hakina shida. Maana yake alitibu nini? Alitibu chanzo, hakutibu dalili. Hapa ndio panashindikana sasa. Sasa unapoona mfano watu wanatembea alafu mtu alafu mchungaji anahalalisha kabisa, kunyweni dawa. Wazungu wanaingiza elimu zao, kunyweni dawa. Imepatikana kupitia wapi? Hizi dawa asilimia kubwa zinapatikana kuna ulimwengu wa roho. Watu wanapandisha mizimu. Wanapopandisha mizimu, mizimu ndio inaonyesha dawa hii inatibu hiki na hiki. Alafu mimi napokunywa, maana yake ninakunywa na uvuvio. Umeelewa sasa?
Sawa.
Sasa kwa Bwana Enoch, hicho kitabu cha Enoch ndio kinafundisha huyo Samiaza huyo ndo alikuwa sasa special. Yaani akiwaingia, mimi nimeshawahi kuona kule kwetu. Siku moja anachunga ng'ombe. Nachunga ng'ombe, nachunga ng'ombe, nachunga ng'ombe. Ghafla mama mmoja akaja na baba kama watatu. Ye baba mama alipofika pale wakafika wakamnyenyua hapa juu hapa nywele chap. Walipomnyenyua hapa juu, wewe mama akaanza kupitia anaongea ongea Kiruga.
Anaweseka.
Ah, wewe seki anaanza tu kuongea Kiruga sasa. Lakini Kiruga cha ndani sana. Akaanza kuongea sasa. Sasa ndio wale wana kalamu, alafu wana daftari.
Anaandika.
Kwa hiyo yeye anaenda akienda anaonyesha ishara kwamba chimbeni huwa. Akifanya tu hivi kwa eneo kama chimba wanachimba. Wakichimba hapo alafu anawaambia unatibu hiki na hiki na hiki. Yaani kutwa nzima mzigo mkubwa. Yaani mkubwa haswa. Unaona kule kuna ng'ombe wanavuta tela hii. Kitela cha ng'ombe hii.
Yeah.
Hasa limejaa lile. Ikifika saa 11 basi wakuja kumnyonyoa, wanamnyonyoa nywele ya juu hapa basi anashuka. Sasa hawezi tena akiwa kama yeye hawezi kumention huu mti unatibu hiki. Lakini mpaka roho ya uaguzi. Sasa huyu Book of Enoch, Bwana Enoch ametaja Samiaza ilikuwa ni roho ikimwingia mtu kazi yake ni kutumia mizizi kutibu. Sasa leo hii mimi napomuona mtu anapita na dumu, oh inatibu sijui chango, sijui nini ngili sijui na nini. Ninajua huyu ni Samiaza. Nitakunywaje nikinywa? Maana yake nikishambuliwa mi mwenyewe nimeingiza roho mwenyewe.
Sawa bana. Natamani na sijui kama utaruhusu tuwape nafasi kidogo.
Na sio kidogo tu, tuwape nafasi, si ndio wadau wetu?
Naam.
Unajua sasa sina ubiri yetu tunavyohubiri hapa, tuwape nafasi na wale walio wagonjwa tuwapatie, tuwaombee na wenyewe.
Sawa.
Lakini hapo unaanza kuelewa elewa kidogo.
Yeah, naelewa.
Sasa haya maasi mpaka Mungu anachukia. Maana kila mtu sasa alikuwa anategemea wanajimu, wanategemea wachawi, wanategemea hawa Samiaza kwa ajili ya kuleta uaguzi kwa ajili ya mizizi. Yaani maana yake hawataki hata Mungu.
Sasa hii ndio maana sasa kwetu kwenye kitabu cha hiyo 6:1 hiyo Mwanzo yenyewe inaongea tu Bwana Mungu, yani kosa moja kwamba la wana wa Mungu aliona wana wa wanadamu tu. Lakini ukimwenda sasa kwa Bwana Enoki huyo anakwambia mpaka leo hii watu walikuwa wanafanya hivyo hivyo tu, hakuna cha kuabudu. Wao ni kwa kitaka kujua mambo ya mtu wanaenda kwa waangalia nyota na waangalia anga basi. Unaona sasa. Haya ndio unaona kwenye kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari ule wa kwanza. Hayo Mungu ndio akachukia sana, na jinsi wanadamu wanavyoenda kuchukia, wanavyomuozi Mungu, Mungu anaendelea kupunguza miaka. Sasa hivi miaka 60 mtu akifika yuko hoi, choka kabisa, yani kuchoka hoi.
Nishachoka tayari. Okay.
Tumetoka kwenye corona hapa, maana yake version nyingine inatengenezwa huko kuzimu, inatengenezwa ikirushwa na yenyewe wote na barakoa. Sasa wewe miezi 3 na barakoa, hewa ya barakoa,